Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shaban, ameipongeza Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS kwa kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake. Tuungane na mwandishi wetu kwa undani wa taarifa hii.
Akizungumza kwenye iftari iliyoandaliwa na taasisi ya ZBS ambayo imewashirikisha viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wadau wa ZBS iliyofanyika Chuo cha Utalii Maruhubi Unguja, Omar amesema kuwa uwepo wa iftari hiyo ambayo imewashirikisha wadau mbalimbali ni ishara njema ya taasisi hiyo kufanya kazi kwa bidii.
Na kuwashukuru sana wenzetu wa taasisi ya viwango ya ZBS kwa upendo waliouonyesha kwa wadau wao, ikiwemo wenzao wa Wizara ya Biashara na wadau wengine wote wa ZBS kwa kuandaa iftari hii. Kwa kweli mmetuonyesha upendo, mmetuonyesha ushirikiano, mmeonyesha ushirikiano pia wadau wenu kwa kuwaleta pamoja. Ni jambo zuri, ni jambo jema, ni jambo la kupigiwa mfano. Basi kwa sababu mmefanya jambo la kheri la iftari, inshallah iftari hii ikawe chachu na mbegu ya mafanikio ya taasisi baada ya muda wa mwezi.
Sambamba na hayo, Omar amewataka wafanyakazi wa taasisi hiyo kuendelea kufanya kazi kwa mashirikiano ya pamoja, huku akihakikisha wanasimamia vyema sheria yao ya viwango kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Ni watake muendelee na ushirikiano, mfanye kazi kwa bidii, mfanye kazi kwa jitihada kubwa ili muweze kuiletea kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu na kusimamia vizuri sheria yenu ya viwango ili kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia nchini na zinazozalishwa nchini ziwe za viwango. Lakini pia taasisi nyingine za wizara na wadau wengine tuendelee kutoa ushirikiano kwa ZBS basi ili mambo yaende mazuri.
Makamu mwenyekiti wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Khadija Ali na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Yusuf Majid Nassor wakatoa shukrani kwa ujio wa wateja wao na wananchi na kuahidi kushirikiana katika malengo ya ZBS.
Asanteni sana kwa kufika hapa na kujumuika na sisi katika iftari hii kwa siku ya leo. Kwetu ni faraja kuona kwamba wadau wetu na watu wetu tunajumuika pamoja katika wakati mzuri kama huu.
Jina langu ni Pascal Godfrey.